Jina langu Octavian Minja, natokea Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, ni jiofizikia. Hapa tuko katika eneo la mteja, tunafanyia kazi za kijiofizikia. Katika kazi za jiofizikia kuna makundi, kuna aina kama njia kama tatu tunazozitumia mara nyingi kwenye kufanya kazi ya utafiti kwa jiofizikia, ikiwepo magnetic survey, nakuja electrical ERT tunaita electrical resistivity tomography na EM ambayo mpaka sasa tunatumia. Seismic bado hatujaanza kuvitumia, lakini hiyo kazi pia tunazifanya. Hapa kwa leo utawaelezea kidogo njia ambayo tumesema ni EM ambayo ni electromagnetic survey, ambayo kazi yake kuu ni utafiti wa miamba iliyo chini ya ardhi, miamba yenye uwezo wa kupitisha moto. Kwa kutumia mashine hii tunaweza tukapata ore body kubwa. Kuna kitu tunaita massive sulfide. Kwa kutumia njia hii tutadetect vizuri, kwa sababu hapa tuna receiver, kwa mbele tuna transmitter na sensor ambayo hiyo transmitter inapeleka umeme chini ya ardhi in form of electromagnetic fields. Inapokutana chini ya ardhi na ore body inaleta mrejesho kwenye receiver wa kuonyesha kwamba imecount rock gani pale. Kwa hiyo signal tunazipata huko, yani high conductive body hasa ikiwa kwenye massive inakuwa detected na hii mashine kirahisi zaidi. Hii electromagnetic mara nyingi tunaitumia kwenye utafiti wa miamba inayopitisha moto, conductor, ambayo sana sana ni jamii ya graphite ikiwa mfumo massive body, maumbile body ambazo ni kubwa sana chini ya ardhi, kwenye nickel, kwenye copper pia inatumika na inapata vizuri miamba kwa kina kirefu. Upatikanaji wa miamba kwa kina kirefu unakuwa detected kwa haraka zaidi kwa kutumia electromagnetic, na ni njia rahisi, sio ngumu ya kuweza kupata hiyo kama hiyo massive body. Tofauti ukitumia IP ya kawaida kunakuwa na disseminated sulfides ambazo zinakuwa ni sehemu ndogo ndogo za sulfide ndio zinaweza kuwa detected, lakini kwa kutumia hii massive bodies sulfide zinaweza zikawa detected kirahisi sana kwa kutumia mashine hii. Hii transmitter ndio ina send signal inakuwa received na receiver kule, baada ya kwamba imepita chini ya ardhi ikiwa imewashwa huku, natuma hizo electromagnetic force na kwenda chini, kikutana na body huko zina change kule, inakuwa received, hiyo anomalous zone inakuwepo. Baada ya hapo hizo signal tunazopata tunazichakata, zinakuwa in terms of graphic. Tunaweza tukatengeneza hata in form of pseudo section kuonyesha kwamba hii body iko hapa, kwa sababu kuna eddy current inakuwa generated inaonyesha ile body iliyokutana nayo huko chini. Kwa hiyo unaweza ukaiplot kwenye graph ya kuonyesha anomaly zone yetu ni hii hapa na depth ni hii hapa, baada ya kuchakata taarifa kwa program maalum ambazo zipo kwa ajili ya kuchakata taarifa hizo. Hii hapa ndio loop yetu, na hapa kwa nyuma ndio transmitter yenyewe ambayo ina send signal kwenye receiver kwa kupitia cable. Na mawasiliano ikiungana yote pamoja ndio tunakuwa tumekamilisha mfumo mzima wa EM.